Bidhaa ya sukari ni moja ya hitaji kubwa katika kipindi cha Mwezi Mtukufu wa Ramadhani katika maandalizi za futari za aina mbalimbali ikiwemo chakula na vinywaji. Kutokana na hitaji hilo, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi anaamua kuondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika bidhaa ya sukari ili kuwasaidia wananchi kuelekea katika Mwezi Mtukufu wa Ramadhani kutopanda kwa bei ya bidhaa hiyo ambayo imekuwa na mahitaji makubwa. Hivyo wafanyabiashara nao wana kila sababu ya kupunguza bei za bidhaa zao kwa watumiaji wa mwisho.
Lakini mfumuko wa bei uko mkubwa. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Rais alione swala hili ili wafanyabiashara wakubwa wao wapate riziki zao na wanunua kuja kwanza reja reja wapate riziki zao.
Kuanzia sasa mpaka bei za nje zitapokuwa sawa, tunaondoa ushuru wa VAT kwenye bidhaa ya sukari. Ombi langu tena, maana kila kwenye jambo na mimi ninatoa ombi. Ombi langu tusije tukaondoa ushuru ambao ni asilimia 15 tunaiondoa, halafu sukari huku ikabaki bei kubwa. Mtu kama huyo tutapambana naye, maana haiwezekani tukupunguzie, lengo liwe ni kuwasaidia watu, halafu wewe mfanyabiashara mmoja ukajitajirisha huku umeondolewa ushuru. Tutasimamia hususan bei za sukari. Kwa wale wanaofanya biashara ya sukari wahakikishe wanaendana na bei elekezi itakayotolewa baada ya ushuru ule kuondolewa.
Aidha, Dkt.Hussein Ali Mwinyi amewaonya baadhi ya viongozi wanaosumbua wafanyabiashara katika maeneo yao ya biashara.
Haiwezekani ikawa kila siku tunafukuzana, kila siku tunanyang'anyana mali za watu. Hii sio busara hata kidogo. Na kinachoniudhi kuliko vyote ni pale kiongozi anafika alafu anasema rais kasema. Rais gani anataka kumuudhi watu wake? Ninachokisema mimi, na narudia kusema, ninachokisema mimi, manispaa zetu, Mji Mkongwe, uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, hakikisheni mnatengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa viwango mbalimbali. Wapo wenye uwezo wa maduka kama yale pale ya jumba la trade lile pale 500,000 sijui laki ngapi, si wote wanaweza. Humu ndani si wote wanaweza. Hawa wasioweza wawekeni miamvuli, wawekeni utaratibu, lakini kila mtu apate sehemu ya kufanya biashara.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.